Ligi ya NBC ikiwa inakaribia mwishoni, huku wadhamini wakuu NBC wakitaka kutambulisha kombe jipya kabisa la ligi kuu na lenye design mpya. Sasa tunakwenda katika anga na tetesi za usajili, na hapa tupo katika klabu ya Dar es Salaam Afrika, na hii ni transfer update kutoka kwa Makabi Lilepo. Baada ya Yanga kufikia makubaliano na Fabrice Ngoma, sasa wamehamishia nguvu zao katika kumsajili na Makabi Lilepo pia kutoka Al Hilal Omdurman. Lilepo ambaye anahusishwa kutakiwa na Simba, lakini inaelezwa kuwa Simba wapo taratibu sana kukamilisha dili hilo, jambo ambalo Yanga wameingilia kati kukamilisha dili hilo. Makabi Lilepo yeye hajavunja mkataba kama Fabrice Ngoma, hivyo Al Hilal wanataka kumtoa kwa mkopo kwa miezi 6 au mwaka mmoja, lakini Yanga wameonyesha nia ya kumsajili moja kwa moja kwa kuvunja mkataba wake. Yanga anaamini Lilepo anaendana na aina yao ya mpira, jambo ambalo linawafanya kuweka nguvu kubwa kumpata kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi chao hicho. Kwa hivyo Makabi Lilepo, Dar es Salaam Afrika, wananchi nao wametia mguu kutaka kumsajili baada ya kumsajili Fabrice Ngoma. Simba wapinzani wao nao pia wako mbioni kumsajili mchezaji huyo. Kwa hivyo hizi ni taarifa za usajili, tetesi tu, tuko hapa katika tetesi. Kwa hivyo tusubiri kuona nini mwisho wa msimu kitajiri, lakini hao ni wachezaji kutoka pale Al Hilal Omdurman, ni moja kati ya wachezaji wazuri kabisa ambao wanafanya vizuri katika kunako klabu hiyo Al Hilal Omdurman, lakini sasa mpira uchezo kule kutokana na machafuko ya kisiasa. Sisi kama Real Media hatuna cha ziada kwa leo.